Ambako tunaambia wafugaji wa vitongoji vya Matandu na Njenga katika mji mdogo wa Kivinje wameiomba serikali kupitia halmashauri ya wilaya kufuatilia uondoshwaji wa wafugaji hao kwa kile walichodai kwamba uwepo wao ni wa kisheria katika maeneo yaliyotengwa tangu mwaka 2013.
Kufuatia wafugaji hao kupewa hati ya kuondoka katika maeneo hayo ndani ya siku 45 kuanzia Julai 20 mwaka huu, baadhi ya wafugaji hao wameeleza kutokubaliana na hatua hiyo, kwani uwepo wao ulifuata taratibu za kisheria baada ya kuwasili wilayani humo na wakati walipohamishwa kutoka Mbarali mkoani Mbeya.
Serikali nataka iliangalie hili nisaidie. Nikae kwa sababu kwa mimi kwa sababu nilitenda haki kijijini ambao wakanipokelea wenyewe. Kama sio hivyo wanirudishie nani mali yangu zile nimetoa, nirudi kwetu. Bila hivyo wanitafutie eneo maalumu nikaende nikakae niendelee na shughuli zangu.
Kuna mambo tu madogo madogo kwenye upande wa malisho, at least kwenye kipindi wa mwezi wa 7 wa 8, kipindi cha ukame, kwamba wanashuka, kuna baadhi ya mashamba ya watu wanalimalima mboga mboga, wanaenda kunyesha maji kufuata mto Matandu. Kuna baadhi ya maeneo wamelima karibu na ule mto wanalishiwa, lakini wanafika kwenye uongozi na wale ng'ombe wanawakamata wanapelekwa katika uongozi wa serikali, na wale wenye mifugo yao wanapigwa faini na wanalipa.
Mtasari wake tulikuwa tunakuja kila mtu peke yake, unasajiliwa wewe, utakaa na mtasari wako, unatunza siri. Sasa kama yanatokea matatizo ndio sasa utautoa, kama huna si ndio utatoa pale pale, lakini mimi mtasari wangu upo.
Channel 10 ilifika kwa mkuu wa wilaya hiyo ya Kilwa Bwana Christopher Ngubiagai na mwenyekiti wa kitongoji hicho Amanzi Msha Muchura ili kujua hatima ya wafugaji hao 8 kati ya 13.
Bado hatuna ile nature ya ufugaji kwa kiwango kikubwa, tunafuga tu mbuzi wachache, lakini ng'ombe sio sana. Kwa hiyo tunapoweka mifugo na kilimo katika maeneo haya na ufugaji wenyewe ukawa ni ule mfugo endelevu, sio mifugo mingi sana.
Mwenyekiti wa kitongoji tulimuuliza mtu yoyote, iwe mwekezaji, iwe mkulima mkubwa, awe mfanyabiashara, awe mtu atakufungua hoteli ama guest, anajadiliwa kwenye mamlaka hii. Wewe kwa nini ulitoa maamuzi peke yako kuwabariki wafugaji wanane? Mamlaka yao uliipata wapi? Wajumbe wa kina nani walijadili swala hilo? Tulimuuliza, majibu hatukupata. Na ndio sisi tukachukua hatua kuwahamisha wale wao. Sasa waliombariki watamfuata.
Abbas Mlinapi, Channel 10.